Rais Mteule William Ruto anaendelea kuwavizia baadhi ya wabunge waliochaguliwa kupitia vyama tanzu vya muungano wa Azimio, huku akilenga kuimarisha idadi ya wabunge walio katika muungano wa Kenya Kwanza. Hatua hii imeibua hisia kutoka kwa viongozi ama uongozi wa Azimio, huku mgombea mwenza wa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha Ikulu Martha Karua akimtaja Ruto kama mkiukaji wa sheria ya vyama vya kisiasa. Francis Gachuri anatueleza zaidi.
Hata kabla ya kitendawili cha mchuano wa Ikulu hakijateguliwa kikamilifu, Rais Mteule William Ruto ameibua mdahalo mpya kuhusu ubabe bungeni kati ya mirengo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Ili kudhibiti mabunge ya kitaifa na seneti, Ruto ameanza mawindo ya wabunge waliochaguliwa kama wagombea huru na waliochaguliwa kupitia baadhi ya vyama tanzu vya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Wa hivi punde kuvuka sakafu kutoka Azimio na kujiunga na Kenya Kwanza ni wabunge waliochaguliwa kupitia tiketi ya United Democratic Movement UDM, chama kinachoongozwa na aliyekuwa gavana wa Mandera Ali Roba aliyechaguliwa kama seneta wa kaunti hiyo. UDM ina wabunge 7 na maseneta wawili. Saa 48 zilizopita, Ruto pia aliwawinda wabunge 10 kati ya 12 waliochaguliwa kama wabunge huru ili wapige jeki takwimu za Kenya Kwanza katika bunge la kitaifa. Kufikia sasa, Kenya Kwanza ikisisitiza ina takriban wabunge 182 kutoka vyama tofauti vikiwemo vya Azimio. Hatua hii ya kuwanasa wabunge kutoka Azimio ikiwakera viongozi wa chama hicho.
So it is premature for somebody to start trying to disorganize political parties illegally, unlawfully. And I would urge that Kenyans and members concerned be warned, and I would urge the Deputy President of an outgoing government to acquaint himself with the laws of the land or ask his advisors for better advice.
Duru zikidokeza kuwa Kenya Kwanza inawavizia wabunge wawili wa Jubilee, Kwenya Thuku wa Kinangop na David Kiaraho wa Ol Kalou ili kuimarisha hesabu zake. Uongozi wa Jubilee ukitoa tahadhari kwa wawili hao.
For the sake of just letting those in Jubilee know, we in Jubilee, if we get your waywardness behavior as a member of parliament or member of the county assembly, if we see you moving from one end to the other, remember we had pre-election coalition agreements, which we want to remain faithful to.
Swala kuu kwa Kenya Kwanza ni kudhibiti takwimu zake na kujiweka kifua mbele katika chaguzi za maspika wa mabunge yote mawili. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula akitarajiwa kujiuzulu ili kuwania wadhifa wa spika katika bunge la kitaifa, huku aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi akipigiwa upatu kutoa uspika wa seneti. Kenya Kwanza ina maseneta 24, idadi hiyo ikipigwa jeki na wawili wa UDM. Licha ya baadhi ya wabunge kukurupuka kutoka Azimio na kujiunga na Kenya Kwanza, mkataba wa Azimio ni bayana kwa vyama tanzu haviwezi kuondoka hadi miezi 6 baada ya uchaguzi.
That anybody leaving a coalition, there is a process. So for the Deputy President to start wooing people or enticing them to leave a coalition without the requisite legal provisions, it's either a display of impunity or gross ignorance of the law of the land.
Yote 9, 10 ni hatma ya ubabe huu wa takwimu katika mabunge ya kitaifa na seneti, mabunge ya kaunti na hata baraza la magavana. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.